Bwana mdogo, chukua chepe, tia mchanga kwa ajili ya kaka yako, na mimi nitaweka mchanga kwa ajili ya binti yangu. Unanielewa? Chukua chepe, weka mchanga kwa ajili ya kakako, na mimi nitaweka mchanga kwa ajili ya binti yangu. Chukua chepe, chukua chepe. Unataka wewe moja kati ya hawa eh?
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Hivi inawezekanaje kakaangu akaishi siku 7 ndani ya kaburi?
Kwa akili yako wewe unafikiri ni kawaida? Sio kawaida. Mtu azikwe siku 7 alafu bado aendelee kuwa hai. Mimi ninachokiona hapa, huyo mzee ameamua tu kulipiza kisasi.
Kisasi eh?
We dogo, unaenda wapi na hilo chepe?
Babu, kulivunja linanasi hili, mnatafuta kitu kingine sasa. Mtajikuta mnafyeka shamba lote hili bila kujitegemea.
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Wewe mzee, namtaka kaka yangu niondoke naye mjini.
Kama unamtaka kaka yako, mrudishe binti yangu.
Wewe mzee vipi wewe? Mimi nawezaje kumrudisha mtu ambaye kashakufa? Wewe acha masiala. Namtaka kaka yangu. Sawa?
Nisikilize. Wale wameshaoana, wamependana na kila kitu kwao kiko sawa sawa. Wewe unataka kuvunja ndoa mtu uone kama iwe dhambi. Waache watulizane katika mji wa kweli.
Yaani mzee, mimi siwezi kukuelewa kwa kitu chochote kile. Mimi ninachotaka nimuone kaka yangu hapa. Sawa?
Na mimi nirudishie binti yangu. Ukirudisha binti yangu kakako umempata. Hapo tuelewana.
Kwa mzee unijue vizuri.
Utamrudisha binti yangu umrudishe? Maji kwenu.
We vipi? Kimekuta nini huko? Wewe umepaniki. Sasa huko kupaniki kwako hakutokusaidia chochote kile, kwa sababu yule mzee hajawahi kuchekesha. Namba zake siku zote hazisomeki, nyuma kama mbele, na ndio maana wanakijiji wote wanamuogopa hapa. Labda tufanye kitu.
Sijui kantapona, sijui kantapona. Penzi langu kwako magendo, kutwa mafichoni, natamani kumove on, ila ndo siwezi.